Mtazamaji, unaweza kusema kwamba hiki ni kituo kikubwa kabisa cha kumbukumbu za Kiafrika ambacho kipo katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania na kimehifadhi masimulizi, mambo ya mila na desturi pamoja na mifumo ya maisha ya Kiafrika. Kuna mambo mengi ya kujifunza na kujionea. Basi karibu, ambatana nami nikuoneshe kwa uchache kile ambacho kinaelezea mambo mbalimbali kuhusu bara la Afrika, hasa katika mfumo wa maisha ya Mwafrika. Kituo cha kumbukumbu za kihistoria na tamaduni za Afrika ama African Cultural Heritage kama kinavyofahamika kwa lugha ya Kiingereza ni kituo maarufu sana na kilichohifadhi kumbukumbu na historia ya maisha ya Mwafrika. Kinatajwa kuwa kituo kikubwa barani Afrika. Kituo hiki kilichopo Arusha kaskazini mwa Tanzania kinatoa masimulizi kupitia sanaa ya uchongaji na uchoraji kuhusu maisha ya zamani na ya sasa ya Mwafrika.
Kwa kweli ni kwa kiwango kikubwa. Ni kwa kiwango kikubwa kwa sababu vitu tunavyotengeneza vinaenda duniani kote. Watu kutoka duniani kote, nchi mbalimbali wanatembea hapa. Kwa mfano ukiangalia kama hii. Hii ni kitu ambayo inaelezea tamaduni za Kimasai. Wanavaaje, unaona? Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kujifunza.
Miongoni mwa kumbukumbu zilizohifadhiwa katika kituo hiki kilichoanzishwa zaidi ya miaka 20 iliyopita ni pamoja na biashara ya utumwa, mifumo ya kiongozi kwa familia za kichifu, uwindaji, ufugaji na kilimo. Watu kutoka maeneo mbalimbali hutembelea eneo hili linaloupamba mji wa Arusha.
Kimsingi ukiwa unapita barabarani uweze ukajua mambo mazuri ambayo yamehifadhiwa katika eneo hili. Lakini nimefurahi kwa sababu nimeweza kuona mengi, lakini naona kwamba historia yetu imehifadhiwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia unaweza ukajifunza mambo mengi kuhusiana na utamaduni. Mfano ukiangalia hapa nyuma yangu hapa wanaonesha jinsi watumwa walivyokuwa, biashara watumwa ilivyokuwa ikiendelea. Kwa hiyo inatosha kumpa mtu picha kwamba haya mambo yalikuwepo hata kama miaka 10 au 200 hakuwepo, lakini anaweza akapata picha ya kila ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi hicho. Unaona kila kitu jinsi ilivyo ubunifu.
Sanaa ya uchoraji pia inaeleza jinsi mafanikio ya kupambana na uwindaji haramu kwa wanyamapori pamoja na zana zilizotumika kwa uwindaji haramu.
Kuna vitu vingi vya Afrika nzima na pia ni sehemu nzuri ya wanafunzi kuja kutembelea. Kwanza tunafanya biashara, tunapata hela, watalii wanakuja, tunauza sanaa na pia tunapata marafiki, tunapata hela ya ada na majukumu mengine.
Hiki ni miongoni mwa vituo vinavyotajwa kuwa bora kwa uhifadhi wa kumbukumbu za Kiafrika kilichoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi masimulizi na utajiri uliopo barani Afrika.